His Excellency, the President of the Republic, His Excellency, the Deputy President, Madam COG, Governor Anne Waiguru, the clergy, Honorable Members of Parliament, Senate, and the governors in attendance. Bwana asifiwe. Murega andu ma Kirinyaga? Uria utari wona gaceria igana uguo, ahana uguo na aragia uguo. Na nataka nishukuru President, manake tulikuwa State House pale Thursday na akasema ya kwamba mtu amepatikana, sasa imebaki tu namba ipeanwe, ng'ombe ziletwe, mimi niende. Na nikiwaangalia hivi sidhani mtakubali hayo maneno. Na unajua hata wale witnesses, Mathenge, Ndindi Nyoro na Jaguar, nimeona wote wako hapa. Kwa hivyo hayo maneno wanaweza tia sahihi. I want to thank Mr. President for calling the county MPs and agreeing to increase the NGAAF kitty from 2.1 billion to 3 billion. Nilikuwa nikizunguka hapa Kirinyaga nikawaambia ya kwamba mimi nikienda nitateta ili tuongezewe pesa ya kufanyia wananchi kazi. And I want to thank you also for appointing and directing our Deputy President to ensure that we deal with the coffee and tea cartels in this country. Na nataka niseme ya kwamba Mr. Deputy President, ukideal nao cartels wa tea na coffee, kuna cartels pia wa kitu tunaita hapa Central Region second generation alcohol. Na niseme ya kwamba I am not calling for the criminalization of any enterprise. Lakini Bwana Deputy President, hatuwezi kubali a few people to profit as we lose an entire generation. Na najua ya kwamba you're capable, and I know the president will support you so that we ensure we deal with that. I have an ask for the young people of Kirinyaga County. Tunaweza kutaka hapa kuwe na ICT hub ili young people waweze kujiendeleza na tuweze kukuza SMEs zetu hapa Kirinyaga County. I also have an ask. Hapa kuna public land ambayo imegrabiwa. An example is Ngiriambu Primary School. Tungetaka utusaidie ili tuweze kupata title deed, wale watoto waendelee kusoma bila kusumbuliwa na land grabbers. Tunajua ya kwamba pale Mwea watu wa South Ngariama up to now they have never been issued with their title deeds. Na hii serikali, President alituambia ya kwamba ni ya hustlers na wale watu ni hustlers. Mimi naomba kwa unyenyekevu, maanake walinituma bunge wakasema mimi ni wakili mwenye akili niwatetee. Sasa nakuomba wewe nawatetea, tafadhali hakikisha kwamba wamepata title deeds zao. Nataka niseme ya kwamba tumesikia kuna mtu anaita maandamano kesho. Na mimi Bwana President nimekuwa kwa hiyo committee ya Justice and Legal Affairs kule bunge, unajua tunashikilia serikali yako. Manake ndio maana tulipewa hizi viti na wananchi na tukapitisha amendment ya IEBC. Na tunajua kwamba hiyo amendment ya IEBC Act sio serikali yako ama wewe ulisukuma. Kulikuwa na kesi kotini, petition number E364 ya 2020, na koti ikafanya mapendekezo eti kufanyiwa hizo changes, na sisi tukafanya utafiti wetu kama Justice and Legal Affairs pale bunge ikapitisha, na sasa ikasukumwa Senate. Niseme ya kwamba huyo mtu alianza maandamano kabla hata sijazaliwa. Nimwambie ya kwamba tunataka tubadilishe. Manake tunasema ya kwamba change is inevitable. Hatuwezi kuendelea hivyo jamani. Mimi sijazaliwa, mtu ameanza maandamano, nimezaliwa, mimi niko bunge, mtu bado anaita maandamano. Tunataka maendeleo Kenya yetu. And I want to assure you, Mr. President and the Deputy, we are here to support you and to back you as a people of Kirinyaga County. Na sisi, mimi nasema hapa, tukamaga miruthi tuikareire njege. And by that I mean that nothing scares the people of Kirinyaga County. If they decide it's you and they back you, they will go to the very end of this earth.
Watu wa Kirinyaga nawapenda sana na ninjui ni munyendete tiguo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you.
A clap for Gacheri. Alikuwa 1 GB tukifanya siasa, nayo ni 1.2 GB, si ndio? Your Excellency, the President and Deputy President, we have consumed a lot of time.